Kituo pekee kitakachoweza kukuhabarisha habari zote za kistaa za entertainment, sports na politics ni si kituo kingine bali ni Ink Media. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, huko kote pia tunapatikana. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TV. Lakini vile vile usiwe mjanja zaidi, unaweza kuwa mjanja zaidi, mjanja wa 100% kama utasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube. Lakini vile vile unaweza ukatembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali. Bana, kuna story imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan mtandao wa Instagram na mtandao ambao upendwa sana. Waswahili wanasema mtandao wa Insta ndo makao makuu ya nchi ya Tanzania. Sasa nikuhabarishe kile ambacho wewe ulikuwa haujapata nafasi ya kukisikia au kukijua kiundani zaidi. Bana, story kubwa ni kuhusiana na Dullah Makabila. Waswahili wanasema kwamba yeye mwenyewe binafsi anasema kwamba yeye ni mfalme wa mziki wa Singeli. Kwenye kurasa yake ya Instagram ameposti kitu ambacho kidogo kinawashangaza Watanzania wengi, na wengi sana waliweza kucheka na kustushwa na kile ambacho alichokiandika Dullah Makabila. Ninukuu kile ambacho alichokiandika Dullah Makabila. Ameandika kwamba yahusu malalamiko. Haji Manara, nashukuru sana kwa kuniponza. Umekuja kunichukua vizuri kwa wananchi, nika record, ukanilipia hela ya studio na ukanifanyia wimbo wa Simba. Kumbe ulikuwa na mipango yako. Kwa kifupi, umeninunua na mkataba wetu leo ndo umeisha. Simu zangu haupokei, kama hauwezi kurenew mkataba naomba unirudishe nilipokuwa, maana naona mwenzangu unanenepa na kucheka cheka kwenye makochi ya GSM Mall, mimi nakonda na kunyauka. Kama ulivyolipiza kwenye interview tuliyofanya kwenye kituo cha Wasafi TV, naomba unirudishe tena vile vile. Wananchi, Manara alinirubuni, naomba mnisaidie nifurahie tena maisha ya soka. Haya ni maneno ya Dullah Makabila kwenye kurasa yake ya Instagram baada ya kusemekana kwamba alitoka klabu ya Yanga na mtu ambaye aliyeweza kumshawishi kutoka kwenye klabu hiyo Yanga alikuwa ni Haji Sunday Manara. Sasa Haji Manara alimtoa Dullah Makabila kwenye klabu ya Yanga kuwa kama mshabiki, mwishowe alimpeleka kwenye klabu ya Simba kuwa kama shabiki. Na unafahamu kwamba hii leo Haji Manara ni msemaji wa klabu ya Yanga, lakini Dullah Makabila yeye bado amebaki kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo Dullah Makabila anasema kwamba anahitaji Haji Manara amrudishe kule ambapo alipokuwa amemtoa Dullah Makabila. Kwenye kurasa za hiyo hiyo ya Dullah Makabila kwenye comment pale sasa nimeona comment ya Haji Manara mwenyewe kama vile ameitikia. Nimeona commentator wa Azam TV Baraka Mpenja akiweka emoji ya kucheka na kusema bana we. Lakini nimeona Petiman wa Kwache naye pia ameweka comment yake pale, tuna mashaka na wewe. Juma Lokole naye pia amecomment pale na kuandika kwamba tumejaa baki uko uko kwa makolo. Wachumba Tanzania anasema kwamba wao wawaache, kwani ulitaka mwenyewe kwenda Simba, basi tupishe na klabu yetu ya Simba. Huyu anaitwa YN Nyutwa, tupishe kama vipi, mfuate Mubakusi, yani kama kidogo comment yake sio nzuri kidogo. Huyu anaitwa Zuhura Beauty Makeup, ila Dullah umetudhalilisha ndugu zako Mbwa wewe. Bana, hizi ni comment za wadau ku comment kile ambacho alichokiandika Dullah Makabila kwenye kurasa yake ya Instagram baada ya kusema kwamba anahitaji kurudi Yanga, kwani huku kule ambapo alipokuwepo hapa mpasi kuendelea kushabikia klabu ya Simba. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama subscribe YouTube kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Tembelea nasi kupitia website www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali. Hii ilikuwa ni TrendingEx ya Ink Media, na mimi nilikuwa hapa na kujuza kwa habari hizi mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania. Endelea nasi kutufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Utakuwa mjanja zaidi, mjanja wa 100% kama utasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube kwa habari mbalimbali. Hii ilikuwa ni TrendingEx ya Ink Media.